Sehemu ya tatu ya Morning Sky habari ndio hii. Ahadi yangu ilikuwa sehemu ya kwanza, nimeikamilisha. Ahadi yangu ikawa sehemu ya pili, nimeikamilisha, na sasa ni sehemu ya tatu naanza kuikamilisha. Kwanza nawashukuru sana ZIC ambao wao wanaendelea kunipatia nikamilishe sehemu zangu hizi ambazo nimeandaa kwa ajili yako siku ya leo. Mara nyingi huku tunakuwa tunafanya mazungumzo, tunazungumza na wataalam na watu tofauti tofauti kile ambacho tumejaliwa kuweza kuzungumza siku ya leo. Leo tunagusia zaidi kuhusu namna ambavyo unaweza kuitengeneza afya yako ikawa bora sana, lakini katika njia moja kubwa tu ya kufanya mazoezi, ya kukimbia, ya kufanya vitu vya namna hiyo na kuchangamsha mwili kwa sababu kupitia hiyo pia inakufanya ukae vizuri. Lakini mbali tu ya kufanya mazoezi hayo, inakukutanisha na watu tofauti tofauti ambao wao mtabadilishana mawasiliano na mambo mengine na maisha yataweza kuendelea. Ni sehemu ya maendeleo. Sasa leo niko na taasisi inayotambulika kwa jina la Dyslexia. Sawa, inabidi uhitaje taratibu hii mpaka uielewe. Nimefanyia sana mazoezi Dyslexia ambao niko nao hapa na nimefanikiwa kuwa na Gaudence Ayoti, yeye ni mwanzilishi wa taasisi hii. Karibu sana.
Asante.
Lakini vile vile nimefanikiwa kuwa na Jones Abib, yeye ni mwenyekiti.
Yep. Mm.
Wanasema mwenyekiti ndio ana nguvu bwana.
Hapana. Mwanzilishi.
Sawa, karibuni sana.
Asante.
Asante sana.
Karibuni Sky TV.
Asante.
Tunashukuru sana.
Nataka kufahamu hili neno ambalo lilinipa shida sana kufanya mazoezi. Yaani wiki nzima nafanyia mazoezi hili jambo. Dyslexia. Kwanza
Dyslexia.
Dyslexia. Dyslexia.
manake nini na ikoje? Karibu.
Asante sana. Dyslexia ni neno la Kiingereza, lakini kwa Kiswahili linatoholewa, linaitwa tu dyslexia. Kwa sababu ni dyslexia ni changamoto ya kujifunza, ni utofauti wa kujifunza. Inasemekana kati ya watu watano mtu mmoja ana dyslexia. Ni ule utofauti wa kujifunza. Kwa Kiingereza pia wanasema it's a neurodivergent condition, kwamba ni jinsi ubongo unavyofanya kazi. Kwa hiyo ni utofauti wa kujifunza unaathiri watu, mtu mmoja kati ya watu watano. Kwa lugha nyingine ni 20% ya watu. Na ukiangalia 20% ya watu, turudi nyumbani kabisa, utaona kwamba Tanzania kwa ile takwimu ya mwisho, census ile ya mwisho, tuko watu karibia milioni 65. Hapa tunazungumzia watu milioni 13. Ukiendea kwa takwimu ya moja kati ya watu watano wana dyslexia. Ni kitu ambacho kipo katika jamii, uelewa ndio mdogo. Na mara nyingi ukielezea unakuta mtu anasema, mtoto wangu ana hii kitu. Jirani yangu ana hii kitu, so and so. Unakuta kuna mtu anayemfahamu ambaye anapitia huu uzoefu wa dyslexia.
Inasababishwa na nini?
Inasababishwa, inakuwa kwenye vinasaba. Mara nyingi ukiwa na dyslexia inakuwa katika familia. Unaweza kuwa nayo, mtoto wako labda mjukuu wako aje akawa na dyslexia. 40% unaipata kupitia kwenye vinasaba. Kwa hivyo unairithi. Na asilimia zingine mazingira, labda wakati mama anajifungua, mtoto akikaa sana tumboni, wale watoto anazaliwa halii, inakuwa inaathiri ubongo. Ama mtoto akidondoshwa akiwa mdogo, bado ubongo ukiwa bado unakuwa, ubongo unakuwa hadi miaka 6 bado ubongo unakuwa.
Unakuwa.
Kwa hivyo kwa hali hiyo ya kumdondosha mtoto labda kwa bahati mbaya, na siku hizi kina mama tunatafuta maisha sana, tunawakabidhi mabinti wa kazi watoto wetu watulelee. Na mitandao ya kijamii pia inaingilia kati, binti yuko kwenye simu, mtoto huku, mtoto akidondoka bahati mbaya anakuwa anapata hii changamoto ya dyslexia.
Dyslexia bwana.
Dyslexia.
Hiki ndio kitu ambacho tunakizungumza, tunaenda nacho taratibu. Ni vyema sana mtazamaji bwana kuweza kuangalia hiki kitu ni nini na kwa nini na kwa sababu gani kimekuwa hivyo. Nitatambuaje kwamba mtoto wangu ana dyslexia?
Sasa basi, naomba nielezee kidogo pia, kwa sababu ya udogo wa uelewa katika jamii.
Ndio.
Hawa ndio wale watoto wanaitwa silolena, wanaitwa wazito, wanaitwa hawaelewi. Ndio hawa watoto wanaitwa hivyo. Kwa hivyo wanaonekana kama Hawajifunzi kwa haraka, wanajifunza kwa taratibu.
Mm. Mm.
Ndio watoto hao. Unaitambua kupitia tathmini.
Mhm.
Kuna tathmini inafanywa na inafanywa na mtaalamu wa kielimu, pia inamaliziwa kufanywa na mtaalamu wa afya.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ina maana yake dyslexia ina fall kwenye, inaangukia kwenye elimu na kwenye afya.
Aha.
Kwa hivyo inafanywa tathmini na mtaalamu wa elimu pia na mtaalamu wa afya, ili ripoti ikitoka inaeleweka kwamba huyu mtu ana dyslexia au ana.
Mhm.
Na kama ana dyslexia, ana dyslexia gani?
Mm.
Kwa sababu pia inatofautiana.
Mm.
Inatofautiana, kuna yule anaandika kwa shida, anapata shida kuandika, kuna yule anapata shida kwenye mahesabu, na kuna yule anapata shida kwenye kuelewa, kuprocess information ili apate kuelewa kitu.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Inamchukua muda kuelewa, kutafakari na kuelewa jambo.
Kwa maana yake kwamba unataka kuniambia kuna wakati unaweza ukawa na kijana nyumbani unajaribu kumtuma afanye hiki, lakini anachukua muda ukadhani kwamba ana kiburi, kumbe sio kiburi, ni
Kabisa ni dyslexia.
Ah.
Darasani pia hivyo hivyo, mwalimu unafundisha, unaona mbona kama huyu mtoto ni smart, itakuwa ni kiburi ama wazazi wake hawajamlea vizuri.
Eh. Mm. Mm.
Unakuta kuna migogoro kama hiyo kwa sababu ya kutokuelewa kwamba huyu mtoto anaelewa kwa taratibu ama ana njia yake ya kuelewa ambayo labda mwalimu haujaweza kuijua.
Mm. Mm. Ulipataje hii?
Basi mimi mwanangu ana dyslexia.
Pole.
Nilikuwa ninashindwa sana kumuelewa, shule zinalalamika, shule zingine haziwataki kabisa.
Mm.
Sasa nikawa natafuta suluhisho yake. Kama mtaalamu wa utalii, nikakutana na mzungu mmoja, akafurahia sana kazi yangu.
Mhm. Mhm.
Akaniambia, Codens, nikusaidieje? Maana umenipa safari moja nzuri sana, sikuwahi kufikiria nitapata safari kama hii.
Mm. Ndio.
Nikamwambia wakati huu ninatafuta suluhisho kwa ajili ya mwanangu. Ilinichukua miaka 7 kuelewa dyslexia, kugundua kwamba mtoto wangu ana dyslexia.
Mm. Mm. Mm.
Basi huyu mzungu akaniambia ana changamoto gani?
Mm.
Nikamuelezea tu kwa uchache.
Mm.
Akaniambia mbona hiyo unaelezea ni dyslexia? Hiyo ilikuwa mwaka 2021.
Mm.
Ndio mara ya kwanza nasikia hili neno dyslexia. Kwa hivyo kama kuna mtazamaji analisikia kwa mara ya kwanza, usiogope, haujachelewa.
Ah. Ah. Mm. Mm. Mm.
Ndio mara ya kwanza nilisikia hili neno dyslexia. Nikamwambia sasa nifanyeje? Kwa sababu inaonekana ni changamoto shuleni, walimu wanalalamika, wenzake wanamcheka.
Mm.
Akanipa ka kitabu kadogo kanaitwa Dyslexia Explained.
Mhm. Mm.
Nilipokasoma kale ka kitabu ndani ya dakika 5-10 nikakubali kwamba kale ka kitabu kalikuwa kanaelezea mwanangu.
Mm. Mm.
Kwa hivyo nilichokifanya, kwa sababu wazazi wote wanatamani watoto wao wafanikiwe, nikaongea na rafiki yangu, tufanyeje hapa?
Ndio.
Nimeambiwa mwanangu ana dyslexia na hii kitu sikielewi, nafanyaje?
Mm.
Akasema tuandae support group. Tukatengeneza message, tukashare kwenye WhatsApp groups zote, tukaambia watu kama unafahamu hii issue ya dyslexia ama we unayo, jiunge nasi.
Mm. Mhm.
Sasa hivi tunaongea tuko na watu 500 na zaidi na 530.
Mm. Na wote wanakumbana na hizo tatizo.
Wengine ni wataalamu wa dyslexia, wengine ni wazazi wana watoto wenye dyslexia, wengine wana dyslexia.
Ni wataalamu.
Kwa hiyo tukaanza kukuza uelewa, kufundishana kule ndani, kujifunza kwamba tufanyeje.
Una Mm.
Mwaka 2023 ikatulazimu tufungue NGO inaitwa Dyslexia Explained. Hii ikatupa fursa sasa ya kukuza uelewa Tanzania nzima, ya kusaidia watoto zaidi ya mwanangu.
Mm.
Maana nilianza kama nijifunze kusaidia mwanangu, sasa ikatupa fursa ya kusaidia watoto zaidi ya mwanangu.
Mm. Mm.
Ndio maana leo tuko Dodoma, na niwashukuru kwa njia ya kipekee sana Sky International TV kutupa fursa kukuza uelewa kuhusu dyslexia.
Ah, mm. Asante sana. Na sisi pia kwa niaba ya Sky International TV tunakushukuru kwa sababu neno dyslexia ndio leo tumelipata, lakini pia tutaanza kuchunguza huko tunapoishi kwenye mazingira yetu. Pia inawezekana hata mtazamaji kuna kitu ambacho umekizungumza kimemgusa kwamba labda inawezekana mtoto wake, mtu wake wa karibu, na kupitia mazingira hayo pia unaweza kukuta kwamba hata katika mahusiano watu wamepotezana kutokana na hali hiyo, kwamba mimi simuelewi huyu, kumbe ana tatizo hili.
Umegusia jambo muhimu sana.
Mm.
Kuna familia mtoto akiwa na changamoto inaleta shida ya mahusiano kati ya mama na baba.
Mm. Mm.
Tumekutana na familia nyingi kama hizo, wanakuwa wanatofautiana. Mama anasema tumsaidie mtoto ana dyslexia, ana changamoto hii, baba anasema hapana, mwanangu yuko salama.
Mm.
Yeah.
Wanavutana na wengi wengine wanaachana kabisa kwa sababu ya changamoto ya mtoto, kitu ambacho hakifai kuwa hivyo.
Ni kweli kabisa. Sawa sawa. Sawa, mwenyekiti karibu. Nimepata nafasi ya kuifahamu vizuri zaidi dyslexia, lakini mwenyekiti nataka kuweza kufahamu kile ambacho kimewafanya muwe Dodoma.
Sisi kama taasisi, lakini ukiachilia tu sisi kama taasisi, sisi kama Watanzania, tumekuja Dodoma hapa kuhakikisha kwamba wakazi wa Dodoma nao wanalisikia neno hili na isiwe mara ya kwanza kwao kulisikia. Of course itakuwa kwa baadhi yao itakuwa ni mara ya kwanza, lakini walisikie na kutambua kwamba kuna issue ambayo inaitwa dyslexia, na hii ni changamoto ambayo inawaaffect watoto, na watoto hawa wana haki zao za kimsingi ambazo wanahitaji kuzipata ili kwamba waweze kufanya maisha yao kama watu wengine, waweze kupata haki zao kama watu wengine.
Ndio.
Na tunatamani sana kusogea na kusogea kufika sehemu nyingi. Siku moja nilipokea simu kutokea Mtwara na mtu mmoja akanifokea sana. Nikamwambia unanifokea lakini hunifahamu. Akaniambia mimi sihitaji kukufahamu. Kwa nini umechelewa kutuambia habari kuhusiana na dyslexia? Ana mtoto wake alikuwa anafika form 2 sasa, lakini alikuwa akirudishwa shule madarasa kila wakati. Sasa imefika mahali amekuwa na umri mkubwa, yule mtoto akawa anakataa shule. Na mzee huyu aliposikia habari za dyslexia kupitia rafiki yangu mmoja ambaye yuko kule Mtwara, ndipo sasa akanipigia simu akiwa na hasira kabisa kwamba kwa nini sisi tumechelewa kufikisha hizi habari, huenda zingekuwa zimemsaidia mtoto wake.
Nimemnyima tiba.
Kwa hiyo hatua ambayo tumeipiga kuja Dodoma ni kuhakikisha wakazi wa Dodoma wanaenda kupata elimu hii na wasipitie changamoto zile ambazo watu wengine wamepitia. Hawahitaji kupitia changamoto ambayo hii huyu rafiki yangu alinipigia simu kutokea Mtwara, amechukua miaka yake 10 na mtoto wake anakataa sasa shule kwa sababu ya kurudia madarasa.
Akafoka.
Tunaamini hapa Dodoma pia wapo watoto wanaorudia madarasa.
Ndio.
Mzazi anaona mtoto hafanyi vizuri, anamrudisha darasa, lakini kiuhalisia watoto hawa hawapaswi kurudishwa madarasa nyuma eti kwa sababu haelewi. Unajua hawezi kuelewa sawa na wengine kwa sababu yeye anajifunza kwa njia tofauti. Watoto wenye dyslexia wanajifunza kwa njia tofauti.
Watoto wenye dyslexia wanajifunza kwa njia tofauti. Hilo ni moja kati ya neno kubwa zaidi ambalo amelizungumza hapa mwenyekiti, kwa nia moja tu ya dhati ya kujua kwamba inawezekana mtoto wako amepitia shida hii, au inawezekana mkeo, mumeo ana hiyo shida. Sasa wote hao wanajifunza kwa njia tofauti. Tunataka kujua kwamba njia gani ambayo wao wanaitumia kujifunza, kabla ya kujua dhumuni la kuwepo kwa kitu hiki hapa jijini Dodoma. Zaidi ya sisi tunawashukuru kwa sababu nyie ndio washirika wetu. Wanajifunza kwa njia gani?
Kwanza lazima tujue kwamba sisi tuna mfumo gani na mfumo wetu umejijenga. Mara nyingi nikiwa natoa mifano huwa nasema kwamba sisi tuna mfumo mmoja wa elimu, kwamba mtoto anapozaliwa akifikisha umri wa miaka 3 anaanza chekechea, si ndio?
Yeah.
Akitoka chekechea ataenda darasa la kwanza, atamaliza la 7, ataenda form 1, atamaliza form 4, ataenda high level mpaka amalize.
Karibu.
Sasa huo ndio mfumo wa elimu ambao sisi tunao. Mtoto kama hataenda na huo mfumo, yani kwamba sisi tumekaa hapa ni darasani, mwalimu wetu yuko pale anaanza kutufundisha A, E, si ndio? Mimi kati yetu sisi hapa, mimi A, E, I, O, U zikawa zinanisumbua. Ina maana Kwa namna by default, kwa njia tu ya kawaida, mimi nitakuwa nimeshatoka kwenye mfumo wa elimu. Nyie mtaendelea. So mimi nitakuwa siko tena kwenye mfumo wa elimu. Mfumo wa elimu utakuwa umeshanitoa. Kwa sababu siwezi kuendana na nyie. Nyie mkifundishwa A mnaishika, mimi siishiki. Au tunapoenda kwenye namna ya kuandika, si ndio eh? Kwa sababu kama mwenzangu alivyoelezea hapa, hii issue inahusiana na ubongo, si ndio eh? Kwamba ili mtoto aweze kuandika, tayari ubongo lazima uwe umempa taarifa, chukua daftari, chukua kalamu, andika A. Sasa kama ubongo haujampa hii taarifa, tayari kunakuwa na changamoto kwake, si ndio eh? So mfumo wetu sasa wa elimu unaweza ukawachukua sasa nyie mkaweza kuendelea kwenda darasa hilo na hilo mpaka mkamaliza. Lakini sasa kwa namna ambavyo mtoto mwenye dyslexia anajifunza, yeye anajifunza kwa namna tofauti. Na wataalamu wanasema kuna sayansi ya kusoma. Science of reading. Umeona? Sisi tunajua sayansi, twende mwezini, twende wapi.
Ile nyingine ile.
Wanasema jinsi ubongo wa mwanadamu ulivyoumbwa haukuumbwa kwa ajili ya kusoma na kuandika. Hivi ni vitu ambavyo vinapandikizwa. Ni vitu ambavyo vinaletwa. Kwa hiyo brother, ubongo wako jinsi ulivyoumbwa na Mwenyezi Mungu haukuumbwa kwa ajili ya kusoma na kuandika.
Kuandika.
Umeona?
Ndio.
Sasa kuna hii sayansi ya kusoma ambapo sasa inatakiwa jamii au wakufunzi, walimu waweze kuifahamu ili waweze kuwa accommodate hawa watoto. Na ndio maana unaweza ukagundua jambo hili. Wazazi wanapochukua watoto wao, wanapowapeleka kwenda kuanzisha shule au wanapowahamisha shule kutokea shule moja kwenda shule nyingine, anapofika anaambiwa acha tumfanyie mtoto wako interview, tuone kama anafaa au hafai. Basi umepeleka mtoto shule, anatakiwa akafundishwe. Kwa nini wamfanyie interview? Si ndio kazi yao, si wao kuwafundisha?
Ni kufundisha, ni kumchukua na kumfundisha.
Wewe mchukue tu mtu mpokee, si mzazi analipa ada.
Kumjaribu tena nini?
Kwa nini? Unaona? So watamfanyia interview alafu watasema huyu hatafaa hapa. Unaweza kufikiria atafaa wapi? Ina maana kwa sababu hawa, na unaweza ukahama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ukapata majibu haya haya, kwa sababu is either huyu mtoto anapitia dyslexia. Sasa akipitia dyslexia utampa hesabu pale, fanya hesabu, zinakuwa ngumu kwake. Watamwambia andika, mambo yanakuwa, hebu soma, umeona, inakuwa ngumu kwake.
Na kwa ngumu kwake.
Sasa watahama kwenye shule hadi shule. Umeona? Sasa tatizo tunaliona kwamba hizi shule au mfumo wetu wa elimu hauwezi kuwabeba hawa watoto. Sasa tunaenda kuwafanyia awareness waweze kuelewa kwamba kuna watoto ambao wanaweza kaja hapa shuleni wenye changamoto kama hii, muweze kuwapokea, muweze kuwasaidia.
Bana, umemsikia vizuri zaidi kwa utaratibu zaidi sana akizungumza Jones Habib, mwenyekiti. Wewe ni mwalimu eh?
Hapana.
Sawa. Kwa sababu namna ulivyoelezea, yani kama ingekuwa ni mtihani wa taifa wote leo tungekuwa tumesha faulu. Haihitaji sana kuandika notes hizi. Nataka kufahamu Dodoma hapa mna jambo gani? Karibu.
Kuna kitu nilitamani kuongezea kwa upande wa ufundishaji.
Sawa.
Tukikumbuka siku zetu za babu zetu, walikuwa wanatuita, tunakaa, wanatupa hadithi. Na hadithi hizo wengine tunaishi nazo hadi sasa hivi.
Ndio.
Kwa hivyo mfumo ule ndio mfumo halisi ambao tulianza nao, na tunaona kwamba sio lazima kuandika, sio lazima kusoma ili mtu aelewe concept. Dhana zingine unaweza tu kuzielezea na mtu akaelewa. Kwa hivyo na njia nyingine, teknolojia imerahisisha sana mambo. Kuna device ambazo zinatumika katika ufundishaji. Inaweza kuwa ni text to speech, hata kwenye simu zetu. Kuna wakati kama una shida ya kutype, unaendesha gari, unasema tu, unatuma voice note, tayari hiyo ni teknolojia. Kama mtu ana dysgraphia hawezi kuandika, tayari teknolojia imembeba hapo. Kwa hivyo kuna options nyingi za kufundisha. Kuna za kuangalia clip. Mtoto anaweza kuangalia kitu akajifunza kitu, sio lazima kuandika Na kusoma. Lakini kilicho sasa, nirudi kwenye swali lako. Kilichotuleta Dodoma bana, sisi tunaandaa mbio ya kujifurahisha, fun run. Inafanyika Jumapili na hapa uwanja wa Jamhuri Stadium. Tuna mbio yetu pale kilomita 5, kilomita 10. Tunakaribisha wanadodoma wote waje tukajumuike pamoja na tujifunze. Kuna mtaalamu mkubwa sana anatokea hospitali ya Mirembe. Wataalamu wa dyslexia Dodoma. Dodoma imebarikiwa sana. Nimekuja kugundua kwamba hospitali ya taifa ina wataalamu wa dyslexia. Tutawatumia kutoa somo siku hiyo ya Jumapili, asikose mtu. Hizi mbio tumezifanya kule Arusha mara mbili sasa. Ni mara yetu ya kwanza kufika hapa Dodoma, kufanya hii mbio hapa Dodoma. Ila tumeona fursa ya kipekee sana kushirikiana na hospitali ya Mirembe kwa sababu wana wataalamu wa dyslexia, lakini pia kushirikiana na hospitali yetu kuu ya Dodoma. Kwa ajili hiyo Dodoma imepata upendeleo wa kipekee sana kupata wataalamu kabisa wamebobea masuala haya ya dyslexia, wamesomea Uingereza kuja kutupa ufafanuzi zaidi kuhusu dyslexia na jinsi ya kusaidia watoto wenye dyslexia, hata watu wazima. Kazini hapa mtu akiwa na dyslexia huenda yule meneja anayesimamia wafanyakazi asipoelewa wanapata shida sana.
Anamuondoa.
Ehe, kwa hivyo tumeleta uelewa hapa Dodoma, tunawakaribisha tushirikiane kufanikisha hii mbio inafanyika Jumapili. Usajili bado unaendelea. Tuna kits ambazo zimejaa sana. Utapata t-shirt nzuri kama hii, utapata wristband kama hii, utapata sports bag ile ya kubebea vitu vyako mgongoni, utapata medali moja nzuri sana. Kwa hivyo tunawakaribisha tushirikiane pamoja Jumapili tarehe 26 mwezi wa 4.
Tukishaanza kusikia mambo hayo ya kukutana na kukimbia, tunaanza kwanza ni shilingi ngapi? Tunaanzia tu.
Ni 30,000 tu. Kila kitu unapata, huduma zote unapata.
Okay. Sawa. Mlivyofanya Arusha, nini mlikipata mkasema hiki tunakipeleka na Dodoma?
Tulipofanya Arusha bwana, kuna mabadiliko makubwa yametokea. Kuna shule zimeanza kuwakubali watu wenye dyslexia na zimeanza kuajiri walimu wa ziada wa kuwasaidia mle darasani, wanaitwa learning support teacher. Jamii kule Arusha imelipokea hili jambo vizuri, na tunashirikiana na afisa elimu ambaye anasimamia watoto wenye changamoto mbalimbali, sio wenye dyslexia tu. Kwa hivyo tumeona mwitikio mzuri sana kwa jamii, wazazi wameelewa, kwa sababu kama mzazi kama uelewi changamoto ya mtoto wako, maisha yanakuwa magumu pale nyumbani. Wazazi wameelewa, walimu wameelewa, na huu uelewa tumekuwa tunautoa kila Jumanne. Tumekuwa na vipindi, tuna Dyslexia Online School. Wataalamu tuna mtandao ambao ni mkubwa, tunakuwa na wataalamu kutoka Uingereza, kutoka Tanzania pia, kutoka Kenya, kutoka nchi nyingi, kwa sababu ni Zoom, tunafanya kimtandao. Kwa hivyo tumekuwa tunatoa uelewa, na kule Arusha kwa kweli uelewa umefika kwa watu wengi, na mazingira pale shuleni yamebadilika. Watoto wenye dyslexia wanapata unafuu sasa hivi. Na bado tunaendelea, hatujafika bado 100%, lakini tumeanza vizuri.
Sawa. Ni kitu kikubwa, ni kitu kizuri, ni kitu cha kuweza kuungwa mkono. Mwana Dodoma, 30,000 yako ndiyo itaweza kukufanya kwamba ukawa ni mmoja kati ya wale ambao wanaungana katika mbio, wanasema fundraise, sawa?
Fun run.
Lakini vile vile hii itakupa nafasi ya kuweza kuelewa nini maana halisi ya dyslexia. Sawa bwana? Dyslexia.
Dyslexia.
Nini maana yake halisi na je, wewe inakugusa kwa kiasi gani? Nikiwa namaanisha kwamba je, nyumbani kuna mtu mwenye tatizo hili, mjomba, shangazi, binamu, mke, mtoto, au dada wa kazi au kaka wa kazi pia ana tatizo hili, au nini, jirani yako pia, kwa sababu kupata elimu hii ndio kutaweza kukurahisishia wewe kuwa miongoni mwa mabalozi wazuri kwa kuweza kuwasaidia zaidi.
Yes.
Kumbuka kama alivyoweza kusema mtaalamu mwanzoni kwamba yeye alikuwa hajui, lakini katika shughuli zake baada ya kufanya vizuri, mtu ambaye alifanya naye kitu kizuri akamwambia, unataka nikufanyie nini? Akamueleza tatizo lake. Pale ndio ikawa njia ya kufungua. Tunasema kwa Kiswahili kwamba ile ndio ilikuwa mbegu ambayo ilikuja kuzaa na kuweza kutusababisha mpaka sisi wengine wana Dodoma huku kuweza kupata hiki ambacho tunaweza kukipata. Mwenyekiti,
Naam.
mmejipangaje kuifanya Dodoma yote ikae pale, Dodoma yote ielewe kuhusu DIS?
Moja ya namna ambayo tumejipanga kuhakikisha Dodoma yote na kusanyika katika uwanja wa Jamhuri, umeweza kuona mwenyewe tuko hapa Sky TV, ndio moja ya TV bora kabisa katika mji wetu wa Dodoma.
Ndio.
Tukiamini ya kwamba wadau mbalimbali wanaweza sio wanaweza, wataona matangazo haya na watajitoa kuweza kuja kwa ajili ya kusapoti. Ndugu mtangazaji, mimi mara nyingi ninapozungumza na watu kuhusiana na hili na nawaambia tu ni issue kwamba Mtanzania umsapoti Mtanzania mwenzako kwamba kufikia malengo, na sio kwamba unaisapoti tu Dyslexia Tanzania kama NGO, lakini unasapoti kuhakikisha ya kwamba jamii inaweza kuelewa na kupata matumaini kupitia watoto ambao wengi wamefungwa ndani. Kule katika jiji la Arusha tumekuwa tukifanya kitu kimoja kinaitwa talent show. Tunawakusanya hawa watoto, tunakuwa na siku maalum kama tutakuwa na talent show tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka huu kule Arusha. Tunakuwa na watoto hawa
Jamani, kwa nini msingefanya Dodoma jamani? Vipi jamani? Kweli?
Tutakuja.
26 hapo.
Tutakuja taratibu. Kwa hiyo tunafanya talent show kuhakikisha kwamba watoto hawa ambao wengi, asilimia kubwa kama ambavyo nilielezea mwanzo, huwa wakitolewa kwenye ule mfumo wa elimu, huwa sasa mzazi anasema wewe utakaa hapa ndani, au anakuwa anafungiwa ndani kwa sababu si haendi shule, hawezi kufanya vitu, kwa hiyo wanafungiwa ndani. Sasa tunafanya talent show, tunakuwa na watoto wa namna hiyo ambao wanaenda kufanya performance kubwa ambazo zinaonekana, na hizi zinawa encourage wazazi wengine kuona kwamba kumbe namfungia huyu mtoto lakini kuna matumaini makubwa. So ndio maana katika mbio zetu hizi ambazo tunaenda kuzifanya tunawaalika pia watoto. Huwa tunakuwa na kilomita 2.5 za kukimbia. Watoto wa shule wanaruhusiwa kuja kukimbia, na wao wanapaswa kujifunza ili wanapokuwa katika mazingira yao shuleni, kwa sababu wanakutana na hawa watoto, wasiwanyanyapae watoto wenzao, wawatie moyo. Unajua ndugu mtangazaji, unapomuita mtoto mbumbumbu tayari unakuwa umemuua kabisa katika
Yaani umemuondoa kwenye ulimwengu wa watu kabisa.
umemuondoa kwenye ulimwengu kabisa. Au unaona mzazi anakuwa na watoto wawili watatu, wawili wanafaulu vizuri, anawaletea zawadi za kutosha, si ndio? Alafu anamwambia huyu, wewe jitahidi, nitakuletea zawadi kama hawa. Lakini mtoto mwenye dyslexia anakuwa ameshajitahidi mara 4 zaidi ya hawa,
Ila tu huoni.
ila tu huoni. Lakini pia huoni kwa sababu namna yake ya kufundishwa ni tofauti na hawa. Anatakiwa afundishwe kwa namna tofauti ili uweze kuziona zile juhudi zake. Sasa wewe na wewe kwa sababu hauna uelewa kuhusiana na dyslexia, inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tunapotaka tukimbie, tunasema ni fun run. Tunapotaka tukimbie, hatukimbii tu kwa sababu tunakimbia ili tupate medali. Medali zenyewe ni kali kweli kweli ukiziona. Yeah, ni kali kweli kweli. Kiti hizo zote ni vitu vizuri, lakini hatutamani mtu aione ile medali kama ni kitu cha thamani sana. Aone ushiriki wake katika kuisaidia jamii yetu ya Watanzania kwamba ndio kitu cha msingi zaidi ambacho tunaenda kukifanya kwa pamoja na kuhakikisha jamii yetu na watoto hawa wanapata fursa ambazo wanastahili kuzipata.
Kwa mimi ambaye na familia yangu na watu 17, kila mmoja inabidi nimlipie 30,000.
Yes.
Kwa sababu kuna mbio za watoto. Nami na watoto.
Yeah.
Sasa kujumlisha wale na wakumbuka wako kama 17.
Yes, na ndio maana sisi kitu ambacho tunakifanya kwamba sio lazima mtu akimbie. Wako wengine wanaweza wakachangia Ili wengine waweze kukimbia kwa ajili ya kukuza uelewa.
Aha.
Yeah. Kwa hiyo tunatamani taasisi, mtu binafsi ambaye anaweza akasema mimi natamani kweli kuhakikisha jamii yangu inapiga hatua na kuelewa dyslexia ni nini, lakini sina muda wa kukimbia. Anaweza akatuma fedha yake, au anaweza akasema nalipia watoto kadhaa waje wakimbie ili tukuze uelewa pamoja. Unajua na ndugu mtangazaji, watoto hawa wenye dyslexia ni katika hizi nchi zetu ambazo haziendelei ndio ambako wanapitia hii shida kubwa.
Kule nani kule tunapovuka lile bara kule,
Kule wenzetu wanajua na tuna mifano.
lakini wapo, ila kwa sababu ya mifumo tayari wako katika mlolongo sahihi ambao sio kama huko ambapo
Yes, wapo wengi kabisa, na ndio maana nataka nikupe mfano ili uweze kunielewa vizuri, kwa sababu wenzetu walishagundua mambo haya katika miaka ya 1800 huko zamani. Sasa sisi tunakuja kuyaona sasa hivi, na kwa sababu wao walishagundua, waliweza kuwasaidia watu ambao ni maarufu sana sasa hivi duniani. Mtu ambaye alitengeneza iPhone amekuwa na hiyo changamoto.
Acha bwana.
Albert Einstein, si ndio, mwanasayansi mkubwa kabisa duniani, amekuwa na hizo changamoto, si ndio?
Okay.
Richard Branson, mtu ambaye ni tajiri kabisa duniani mwenye kampuni nyingi, amekuwa na hizo changamoto kwa sababu wenzetu waliwafahamu hawa watu na wakawalea katika namna yao, wakawafundisha katika namna yao, wameweza kufanikiwa katika jamii. Tunao pia watu nchini kwetu hapa ambao wamefanikiwa. Umeona? Ni kwa sababu tu watu wengi hapa nchini kwetu hawapendi kujitangaza, si ndio?
Okay.
Lakini wapo, umeona, ambao wazazi wao walifahamu mapema wakaona namna ya kuwasaidia. Kwa hiyo wazazi wakiyaona haya mambo mapema wakayafahamu, wataona namna ya kuwasaidia watoto wale ambao wanawaficha ndani, watawatoa, si ndio? Na wataweza kufanikiwa sana.
Bwana, wanasema tiba inaweza kufuata nyumbani. Hii ndio tiba sasa. Imefuata hapa Dodoma. Kwa hiyo kama unahisi kwamba kile kilichozungumzwa, una mtoto, una jirani, una mtu wako wa karibu, iwe katika ibada kwenye nini, na tatizo la namna hiyo, tunatumia lugha nyingine, wanasema kwamba umeshamtukana sana.
Sahihi.
Yani ushamweka katika kundi kwamba huyu basi tena huyu, yani mimi hapa bora tu ninge nani. Umeona? Sio hivyo. Kuna hiyo shida na kuna tiba ambayo anaweza kaipata vizuri zaidi, na mwisho wa siku akakaa akanyoka. Umemsikia mwenyekiti anakuambia kwamba wale waliofanya kwamba na wewe utafute fedha nyingi ukanunue kile chombo, mmoja kati ya watengenezaji wa kile chombo alipitia katika shida hiyo. Kwa hiyo inawezekana na huyu ambaye leo umemwona hafai na hana tena msaada na ushamweka katika sehemu nyingine, kama utafuata utaratibu mzuri na kuvumilia kama alivyovumilia Gaudens, basi kwa vyovyote vile utafika mbali, kwa sababu Gaudens asingevumilia basi leo angekuwa mambo mengine, kukuwa na ugomvi kati ya yeye na mtoto wake kwamba hii ndio kitu gani, lakini alivumilia na akapata dawa, na mwisho wa siku ameamua kwamba hili tatizo asaidie Tanzania nzima zaidi. Ndio maana kuna mbio hizo ambazo zitafanyika Dodoma hapa tarehe 26, si ndio? Aprili, Jumapili, kuanzia saa 12
Saa 12 asubuhi.
Yes.
mpaka mida ya baadaye hiyo tunasema hivyo.
Yeah, saa 3.
Sawa sawa. Sasa wakati mwenyekiti Jones anasema kwamba bana kunahitaji mchango, si ndio? Wa zile 30,000. Watu tunajiuliza tunampa nani? Tunazituma wapi? Au anakuja hapa?
Tunashirikiana na wadau mbalimbali, na mdau mmoja tunayeshirikiana naye ni Mixx by Yas. Kwa hivyo tunalipa namba ambayo tuna, sijui ningeitoa tu hapa.
Kwa sababu wao ndio wanakuwa wanasubiri, ungehitaji tu hiyo namba.
Ehe, nataka nitoe lipa namba hii ambayo tunashirikiana na Mixx by Yas, wanatusaidia kama sponsor wetu. Kwa hivyo hii lipa namba ni 163 24 622. Narudia 163 24 622.
Mm.
Jina ni Dyslexia Tanzania.
Mm. Mm.
Jina ni Dyslexia Tanzania, lipa namba Mixx by Yas 163 24 622.
Mm. Mm. Sasa wao wakishadumbukiza mle, unajua kawaida yetu sisi bwana. Huo ndio ukweli bwana, au sio bwana? Hata mimi nikilipia natakapo hapo nipate bidhaa yangu. Sasa huyu akishadumbukiza hiyo bidhaa anaipata wapi? Kile kiti.
Hiyo bidhaa ipo hapa Dodoma. Ipo hapa Dodoma, tuko Dodoma tunasambaza bidhaa sasa hivi. Kwa hivyo bidhaa ziko Royal Village Gym, pia mtu akienda kule anapata.
Okay. Ah.
Kuna kits tumeweka pale Royal Village Gym.
Mm.
Kuna kaka anaitwa Saidi anasambaza hizo bidhaa, na sisi wenyewe tuna bidhaa za ziada ambazo tuko nazo.
Mhm. Mhm. Mm. Ah. Kwa hiyo tu anasema bwana, mimi nishalipa, ni jina langu ni fulani.
Nishalipa, namba ya simu, nitatoa namba ya simu. Akishalipa ananitumia jina na mfanyia mpango wa kupata bidhaa zake.
Vya watoto vipo.
Vya watoto vipo na vya watu wazima vipo, size mbalimbali.
Ah. Size mbalimbali. Okay, sawa sawa. Na hivi tunavyozungumza nikiwa namaanisha kwamba tayari watu washaanza ku
Tayari watu wameshaanza kuchukua bidhaa zao.
bwana, changamka kwa sababu unaweza kukuta vitu vimeisha.
Yeah.
Kwa hiyo changamka hapo. Unaweza ukalipa ukaambiwa bwana sasa tumeisha tunafanyaje? Kwa hiyo changamka kuanzia leo mpaka Jumapili, bado ni safari ndefu.
Yeah. Mpaka Jumamosi, maana mbio yenyewe ni Jumapili asubuhi saa 12.
Kwa mpaka Jumamosi. Okay, kwa mpaka Jumamosi hapa unakuwa umekamilisha jambo lako kwa uzuri zaidi sana. Mpango ukoje pia? Kwa sababu hiki kitu mlichokifanya ni kikubwa sana. Mmefanya mbio ili kukutanisha jamii kwa pamoja. Ilikuwa ni ngumu sana kwenda moja kwa moja au kwenda kwenye ofisi mbalimbali na kuzungumza nao. Mipango yenu ikoje kuhakikisha kwamba hili jambo mnalipeleka hata katika ngazi fulani ya serikali, iwe ni mkoa au ni vyovyote, kutana mkubwa mwingine ili kuona kwamba bana mkubwa, kuna hii changamoto. Inawezekana hata na hii Wizara ya Afya ndio husika sana na haya mambo. Kuna hii changamoto na sisi tupo hapa kwa ajili tuweke nguvu, tunaomba support kwamba tusiishie tu kwenye mbio, iwe ni mkakati pia mzuri tu wa kitaifa kama magonjwa mengine ambayo tunayaona.
Safi sana. Sasa Dyslexia Tanzania tunashirikiana na Wizara ya Elimu kule Arusha kabisa, tunashirikiana kwa ukaribu sana. Afisa elimu tunashughulika na walimu pamoja na wanafunzi na wazazi pia.
Ndio.
Ila hata hapa tumewaalika Wizara ya Elimu, Wizara ya Fedha na Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Tumewaalika washiriki katika mbio zetu, bado tuko kwenye harakati ya kufuatilia. Pia kama
Bado hawajasema kama ndio au sio.
bado tunafuatilia, wametualika twende tukafanye presentation kama hii ya hapa hivi leo.
Na mimi watasema. Basi.
Na pia tunashirikiana na hospitali ya Mirembe na hospitali kuu ya Dodoma.
Mirembe.
Kwa hivyo tumejitahidi mpaka hapo, tunatarajia kuwa na watu wengi kutoka wizara hizo husika.
Sawa, hicho ni kitu kikubwa zaidi. Naona mheshimiwa na jambo nataka kuzungumza katika kuongeza tukiwa tunaenda kumalizia.
Labda tu niseme serikali haiko nyuma. Serikali haiko nyuma. Tumekuja Dodoma hapa, ni sehemu ambayo tumeiona imekuwa ya tofauti sana. Yaani mitazamo ambayo tumekuwa nayo mikoani, lakini tumekuja Dodoma hapa ambapo ni mji wa kiserikali, wizara zimetupokea. Ya, unajua unaenda wizarani, unataka kuzungumza na viongozi, unapata access hizo. Hivyo ni vitu ambavyo mimi vimenitia moyo sana kuona ya kwamba serikali kweli ipo na iko tayari kwa ajili ya kusaidia jamii. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unajua unapokuwa unafanya, sisi tunafanya, tuna kazi ambazo tunazifanya ambazo zinatupatia kipato chetu cha maisha ya kila siku, na tunapokuwa tunafanya issue hii ya dyslexia kwa ajili ya kukuza uelewa, tunafanya kwa ajili ya kurudisha kwa jamii kile ambacho tunakipata, na sisi turudishe kwa jamii ili jamii nayo iweze kufaidika na kuelewa swala hili.
Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unapoona serikali inalipokea kwa mikono miwili na kuhakikisha kwamba tunafanikiwa, inatutia moyo. Kwa hiyo mimi nishukuru serikali pia ya katika mkoa huu wa Dodoma na katika ofisi zote za serikali ambazo tumekwisha kupita.
Gaudence yote, nikupe nafasi ulizungumzie hili jambo kwa kifupi tu kwamba mtazamaji, tarehe 26 kuna kitu gani na namna ambavyo anaweza kupata kit.
Labda kabla sijaenda kwenye kuzungumzia hilo jambo, nilitamani kuongezea kwamba ni shukuru serikali kwa kipengele kingine. Sasa hivi tuna mtaala unaitwa Competence Based Education. Yaani huo mtaala ni mpya. Serikali yetu imeshabadilisha mtaala kutoka content based ambao ulikuwa ni wa zamani, sasa hivi tunakimbizana na competence based education. Huu mtaala bwana unawabeba watu wenye dyslexia. Na mwaka jana Oktoba tulikutana na timu kubwa kutoka TAE. Tulikuwa na mkutano tumeandaa sisi kama Dyslexia Tanzania tukishirikiana na TFFT ambayo ni The Foundation for Tomorrow, taasisi kubwa ambayo inahusika na mambo ya elimu, na The Joshua Foundation. Tukaandaa mkutano wa walimu kuwashukuru siku ya walimu, na tukawaita TAE. TAE wakatoa maelezo mazuri sana kuhusu mtaala wa sasa hivi ambao unawabeba watoto wenye dyslexia. Kwa hivyo naishukuru sana serikali, haijabaki nyuma. Mbio yetu ya Jumapili ni inaanza saa 12 asubuhi uwanja wa Jamhuri. Tunawakaribisha sana watu wote waje kushiriki. Usajili unaendelea, watu wanapata vifaa vya mbio. Na hii mbio ni 30,000. Unapata wristband kama hii nzuri sana ambayo nimevaa, unapata t-shirt nzuri kama hii, unapata medali na unapata sports bag, ile begi ya kubeba mgongoni. Yani imejaa sana hii kiti yetu. Kwa hivyo tunawakaribisha sana. Malipo unafanya kwa 62 163 24 622, na hii ni jina la Dyslexia Tanzania, ni Mixx by Yas. Mixx by Yas ndio imetubeba. Kwa hivyo tunawakaribisha sana, ni 30,000 tu, unapata kiti yako imejaa sana.
Okay.
Na nafikiri nina kiti hapa sasa hivi tayari imeshafika studio.
Yeah. Tuweza kuona kiti hapa faster faster.
Naomba niwaonyeshe kiti yetu ilivyo faster faster, na ndio kama ilivyo hivi. Unapata medali yako safi, t-shirt yako.
Bwana, leta nibariki, maana vitu lazima vibarikiwe hivi.
T-shirt yako ndio inaonekana hivi, safi sana.
Safi. Safi sana.
Na unapata namba yako ya kukimbia.
Sana.
Namba ya kukimbia ndio hii.
Ndio.
Medali yako kilomita 5 utapata medali safi kama hivi unavyoona, na sports bag na ile begi ya mgongoni.
Aha. Bwana, medali hiyo. Bwana, lazima tuguse hivi vitu.
Begi ya mgongoni ile ya kubebea hivi vitu, nafikiri itakuwa huko kwenye production room kama sikosei.
Okay. Sawa. Okay. Mtazamaji, hivi ni baadhi ya yale mambo ambayo tulikuwa tunayazungumza sasa. Tulikuwa tumeyazungumza kwa njia ya mdomo, sasa tumeweka katika njia ya muonekano. Ndio hivi vitu ambavyo tutaweza kukutana navyo.
Kuna begi ile ya kubeba hivi vifaa, nafikiri itakuwa imesahaulika kwenye gari.
Na hii
Na ni 30,000 tu unakuwa umepata, ndio hiyo t-shirt.
ndio ile t-shirt ambayo ameisema madam hapa
Naomba simu yangu. Namba.
na uzuri nani madam amesema mimi naanza nayo.
Unaona eh?
Paka raha.
Basi hii medali imeandikwa ni Dyslexia Awareness Run.
Safi.
Ni medali moja safi sana, hujapata kuona.
Okay. Safi.
Usikose kukimbia na sisi
Pili.
Jumapili saa 12 asubuhi uwanja wa Jamhuri. Naomba nisome hii namba ambayo itakuwa ni ya kulipia, na nitoe namba yangu ya simu
Sawa, tukiwa tunakamilisha. Ndio.
ili ukishalipia tu unanitumia message na kuandalia bidhaa yako. Namba ya kulipia ni Mixx by Yas 163 24 622.
Wameiandika.
163 24 622. Na namba yangu ya simu ni 0688 53 58 48.
Safi. Safi sana, safi sana. Naamini kabisa kwa vyovyote vile tutakutana katika dyslexia na tutaweza kuijua kwa uzuri na kufahamu.
Awareness Run.
Na unajua tunapokimbia pamoja, tukishakimbia, tukishachoka, tukikaa pale, mtaalamu akiwa anatoa neno, basi vitu vinakuwa vinaingia vile ambavyo vinavyotakiwa.
Yeah.
Mimi nawashukuru sana kwa kuweza kufika.
Asante.
Asante sana.
Panapo majaliwa naamini tutafanya tena mazungumzo haya.
Ndio.
Yeah.
Maana leo tumewaletea dis, lakini kesho tutataka kujua kwamba bwana mapokeo koje, imepokelewa vipi, imekuwaje, kwa undani wake.
Sahihi. Sawa sawa.
Sawa bwana. Nilikuwa na Gaudence Ayot, yeye ni mwanzilishi wa taasisi Ya dyslexia, lakini pia nilikuwa na Jones Habib ambaye yeye ni mwenyekiti. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kila kitu kimekaa sawa. Mimi ni Mariango Mugeta na washukuru ZIC kwa sababu ya kuwa pamoja nasi na kuhakikisha kwamba shughuli inafanyika vizuri asubuhi hii. Lakini pia namshukuru Side Boy ambaye yuko nyuma kule anasababisha mambo yaweze kuonekana. Nakwambia kimbia sasa hivi, kimbia toka nduki na dyslexia. Huo ndio mpango mzima.
Toka nduki.